Yes, George Mshauri hapa nakupenda kukaribisha katika George Mshauri Podcast, na hii ni session inaitwa Champions, sehemu ambayo tunakutana na machampions. Unajua wanasema kwamba machampions siku zote wanatengenezwa ndani, sehemu ambazo zimefichwa, lakini ushindi wao unaonekana nje. Yes, kwenye round ile ambayo wanapewa. Kuna watu wana round sehemu tofauti tofauti, lakini kupitia session hii ya Champions ndani ya George Mshauri Podcast utajifunza vitu vingi sana, na mojawapo ni maarifa. Maarifa ama knowledge ambazo zitakuvusha kutoka hatua moja kwenda sehemu nyingine. Nia yetu na malengo ni kwamba kuhakikisha kwamba tunatengeneza mwelekeo mpya kwa jamii katika maeneo tofauti tofauti. Kuna watu wana talent, kuna watu wanafanya biashara, kuna watu tu wanataka kujiongeza na kutanua wigo wao wa ufahamu kiujumla. Leo niko na my brother. Mambo vipi my brother?
Fresh. Kwanza hongera kwa hichi kitu ambacho unakifanya.
Yes.
Nimefurahi kuja kwenye podcast yako leo.
Karibu sana brother. Mr. kutambulisha, nataka chukua uwanja ni wa kwako hapa, jitambulishe.
Mimi naitwa Eberhard, lakini kwa jina ambalo natafutia ugali au jina ambalo napambania au brandi ambayo natumia jina la Ebe Nation.
Yes bro.
Ebe Nation ni talent manager ambaye amepata kufanya kazi na wasanii mbalimbali.
Yes.
Yes, ikiwa Young Dee, Ruby, Rose Muhando, Sugu, Zaidi, Steve R&B, wasanii wengi, list iko nyingi. Lakini ukiacha kusimamia wasanii, mimi ni event organizer ambao nimefanya event tofauti tofauti.
Yeah.
Lakini by professional mimi ni financial manager ambaye ndoto yangu kubwa ni kuchampion financial inclusion kwenye sekta ya sanaa na the informal sector. Yes.
Yes, hongera sana. Umetaja watu wengi sana na kimsingi namba ya watu ambao umewataja nikiangalia wanasema ni majina ambayo ni makubwa.
Yes.
Kina Rose Muhando, akina Sugu. Sugu nazungumzia pioneers wa Bongo Flava. Rose Muhando kwenye gospel.
Definitely. Kabisa.
Yes. Africa, East Africa na hata diaspora huko.
Yes.
Kuna jambo ambalo nalipata. Ili uweze kufanya kazi na watu kama hawa lazima unajitambua. Hivi kuna umuhimu gani kwa mtu kuweza kujitambua na kuweza kusimama katika nafasi yake? Labda tuanzie hapo.
Mimi nafikiri kwamba ili uweze kufanya jambo lolote duniani, kitu cha kwanza kabisa na cha msingi ni kujitambua na kujua wewe ni nani.
Yes. Yes.
Yaani wewe umeumbwa kufanya nini. Na kile kitu ambacho unakifanya, ukikifanya kitu ambacho umeumbwa kukifanya, unakifanya kwa urahisi zaidi. Na hata connection na njia zinakuwa zinafunguka kwa urahisi zaidi.
Yeah.
Mara nyingi unakuta watu wengi wanaenda kufanya vitu ambavyo hawajaitwa kufanya. Kwa sababu Mungu alivyotudesign, alivyotuumba kutuleta duniani, kila mtu alimdesign kwa kusudi maalum. Na yes.
Hapo hapo. Mungu alivyo tu design.
Yes.
Hivi tumedesigniwa kumbe?
Kabisa. Kabisa.
Ikoje hiyo kitu?
Kwa mfano kama kusoma maandiko, anasema kwamba Mungu alivyoumba vitu vyote alivyoumba, alivitamka tu.
Yes.
Vyote. Sijui na uwe mti unakuwa mti. Sijui liwe jiwe linakuwa jiwe. Lakini alipokuja kumuumba mwanadamu, akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Okay.
Sio hivyo? Tukafanywa kwa mfano wa Mungu. Lakini pia tunakuja kuona kwamba mbeleni Mungu alipokuja kumuumba mwanadamu alifinyanga udongo. Sio hivyo? Alipofinyanga udongo akaja akaupulizia pumzi. Kwa alitudesign na msanii wa kwanza, artist, master creator ni Mungu.
Okay.
Yes, kila kitu ambacho tunajifunza kwenye art, yani artist wa kwanza ni Mungu. Kwamba mtu wa kwanza, kitu cha kwanza kukidesign ni mwanadamu. Yaani kudesign haya, uwezo ukachukulia poa, lakini macho yakae hivi mawili yaangalie mbele, masikio, pua, mdomo, vidole viwe vitano. Hii ni designing bro. Hii ni creativity. Kwa hiyo Mungu alitudesign hivyo. Lakini alivyokuja kutudesign kwamba tunavyoenda duniani, kila mtu alimdesign na kumpa kusudi. Kwamba George, ukienda duniani utakuwa na kusudi fulani.
Okay.
Ebe, ukienda duniani utakuwa na kusudi fulani. Na alivyotupa ile kusudi akatuongezea vitu viwili.
Ndiyo.
Kwamba ili sasa uweze kwenda kuliishi lile kusudi, akatupa vitu viwili, gift and talent.
Yes. Gift.
Vipaji na vipawa.
Gift na talent.
Gifts and talent.
Ikoje hivyo? Taratibu mzee. Ametupa vitu twenzetu.
Viwili. Yes. Sasa ili uweze kuishi kusudi lako, tunasema kwamba una gifts and talent.
Ndiyo.
Gift au zawadi ambayo Mungu amekupa ni ule uwezo wa ndani. Yaani kama unavyoona hii simu.
Ndiyo.
Simu ina software na hardware.
Ndiyo.
Ili iweze kupiga simu ndani yake na software.
Ndiyo.
Sio hivyo? Kwa hiyo gift ni software.
Ule uwezo wa ndani wa mtu ambao ameumbwa.
Wa mtu anakuwa nao.
Sasa mara nyingi kwa sisi wa Kristo tunasema kwamba gift ni za Roho Mtakatifu, vipawa. Kuna kipawa cha uponyaji, kuna kipawa cha kutambua lugha, kuna kipawa cha kuona, kuna kipawa cha unabii. Vipawa vipo vingi.
Yeah.
Lakini sasa ili kile kipawa cha ndani ambacho Mungu amekupa uweze kukitoa nje, unahitaji talent.
Yes.
Sasa mimi kwa mfano ndani yangu na kipawa cha kuchora, kwa mfano na kipawa cha maono. Na atoaje nje maono yangu? Nitachora.
Okay.
Mwingine anatoaje nje maono yake? Ataandika story.
Okay.
Mwingine anatoaje maono yake?
Anaongea.
Ataigiza. Mwingine anaongea.
Mwingine mwongeaji.
Sasa talent ni ability, ni uwezo wa kuweza kutoa maono ambao Mungu ameweka ndani yako kuja kuvaa mwili.
Okay.
Sasa usipojua kwamba wewe ni nani, ndani yako una nini, utafanya kila kitu. Yaani unaweza kujikuta kwamba wewe unachora, ndio talent yako ni kuchora, lakini uchoraji wako hauna message.
Okay.
Ndio maana kuna mtu akichora anasema wow, lakini kuna mtu akichora Kwa sababu huyu ambaye anachora wow anachora from the inside.
Okay.
Huyu ambaye anachora anachora kwa kokopi.
Ana software. Software.
Software anayo. Yaani kila mtu ana software.
Lakini pengine haikuwa kule.
Ajui namna ya kuweza kuioperate. Ukichukua hii simu hii hapa, ukiniambia nipige picha, nikikupa wewe na mimi tutatoa picha mbili tofauti, lakini ni simu moja.
Okay. Ndio.
Sio hivyo?
Ndio.
Ukichukua hii simu ina vitu vingi ambavyo wewe huvijui kutumia, yani hujui hata kazi yake ni nini, lakini kwa mtu ambaye amemanufacture au ambaye ameifanyia research, anaweza kawa ana vitu vingi sana vya kuweza kuitumia hii simu, anaijua.
Yes. Yes, anaijua. Yes.
Sasa kitu cha kwanza kabisa cha msingi ambacho mwanadamu ambacho bila kifanya ni kuresearch, kujua wewe ni nani.
Yes.
Yaani wanasema kwamba hata kama mashine ikiwa kubwa kama nyumba hii, ukishajua sehemu pa kuwasha na kuzima unaweza kui control.
Umezungumza vizuri sana. Nataka nifahamu kwamba hivi Ebe amebeba kitu gani ndani yake na ni wakati gani aligundua vile vitu ambavyo amebeba?
Ukitaka kujua kitu ambacho amekibeba Ebe, unakipata kwenye AK yake, Ebe Nation.
Yes. Ebe Nation. Hapo AKA imereflect kile kitu ambacho amebeba.
Ebe Nation. Yes, watu wengi hawajui na hii pia itawafungua watu katika kujipa majina.
Okay.
Kwa sababu naming pia inabeba kitu. Unavyosema Ebe, mimi naitwa Eberhard Osward, lakini AK yangu ni Ebe Nation.
Yes.
Ebe Nation ni covenant, ni agano kati ya mimi na Mungu. Kama Mungu ambavyo alimwambia Ibrahimu kwamba juu yako nitajenga uzao wangu, sio hivyo, nitainua taifa langu, sio hivyo. Ebe Nation kwamba ni covenant kati ya mimi na Mungu kwamba ndani yako nitajenga taifa langu. It's a covenant, sio tu just jina.
Kwamba kwako ndani yako wewe kuna mataifa.
Kuna mataifa.
Unaposema mataifa unamaanisha nini?
Unavyozungumzia mataifa kwamba watoto au vijana ambao watamfahamu Mungu kwa kutumia talenti zao.
Okay.
Vijana ambao watamfahamu Mungu kwa kutumia makusudi yao.
Ndio.
Kwamba vijana wajue makusudi yao, vijana wajue wanawezaje kufanikiwa kupitia vipawa vyao. Kwa sababu kuwa na kipawa ni jambo moja, lakini kuwa na kufanikiwa katika kipawa ni jambo la pili. Ndio maana unahitaji management.
Kwamba kipawa kinavyogeuka kinamtajirisha mtu.
Kinamtajirisha mtu. Yes, ndio maana kwa mfano hata Musa alipewa gift na ile fimbo kwamba ukipiga itageuka nyoka na hivi, lakini alihitaji manager Haruni.
Okay.
Akwenda mwenyewe. Kwa hiyo mimi ni manager. Kuna watu wana talent, mimi nina talent, naandika, ni mwandishi wa vitabu, lakini mimi pia nimeumbwa kuweza kuhakikisha watu wenye talent wanaweza kuzigeuza talent zao zinawasaidia wao na jamii zao.
Kwa kiufupi ndani yake unaweza kusema we ni nani?
Yes, mimi ni kiongozi.
Ni kiongozi.
Yes, ambaye nimeumbwa kwa ajili ya kufanya watu waishi makusudi yao.
Makusudi yao.
Yes.
Kama daraja hivi.
Yes, daraja.
Daraja. Hebu twende kiundani. Ni daraja la aina gani? Kwa sababu una daraja unajua ukiangalia kama hapo daraja la Mkapa, daraja la Kigamboni. Madaraja yanatofautiana ukubwa, madaraja yanatofautiana structure, madaraja yanatofautiana capacity ya vile vitu ambavyo vinavyopita, ambavyo viko ndani yake. Wewe daraja yako daraja aina gani? Na wapi ulianza kugundua kwamba mimi ni daraja? Kwa mifano kama utaweza kunipa.
Mimi daraja langu ni daraja la maarifa.
Daraja la maarifa.
Mungu amenikirimia maarifa.
Okay. Ndio.
Ni kitu ambacho namtukuza na kumshukuru Mungu. Amenipa maarifa. Yaani kwenye kudevelop kitu, kwenye upande wa maarifa, idea, si concept, ni kitu ambacho nakifanya.
Ndo gift yangu.
Okay.
Yes, sasa niligunduaje? Mimi nimegundua gift yangu nikiwa O level.
O level. Mapema sana.
Yes, yani yes, mapema sana nikiwa O level.
Yes.
Mimi nilikuwa ni kiongozi wa michezo.
Okay. O level kama O level ndio ile form 1 mpaka 4, eh?
Yes, nilikuwa form, yes, mpaka form 4.
Form gani?
Form 2.
Form 2.
Yes.
Bado mbichi kabisa.
Nilikuwa kiongozi wa michezo shuleni.
Yes.
Sasa nilipokuwa kiongozi wa michezo, nilikuwa najikuta na washikaji tunabebana tunaingia zetu uwanjani. Tukifika kule uwanjani kwamba tunachukua simu tunawarekodi na warekodi, nikisha warekodi natafuta njia tupeleke enzi hizo kuna Waptrick. Facebook hizo bado kuna Waptrick, sijui kuna vitu hizi site mbalimbali. Kwa hiyo tunapeleka mtandaoni. Kwa hiyo mimi nasimama kama manager sasa nawasimamia.
Okay.
Lakini pia kuorganize event pale shuleni, mimi nilikuwa social. Yani kuorganize event, ligi za yes, mapati party enzi hizo.
Party party.
Tunatoka Songea Boys kwenda Songea Girls. Unaomba mechi ya mpira kati ya Songea Boys na Songea Girls.
Ili mradi tu namna fulani ifanyike.
Mwende mkawaone kule unakaa, yes.
Yes.
Kwa hiyo niligundua hapo, lakini ilikuwa kwamba watu wengi walikuwa wakiwa wana vitu wananifuata mimi kuja kuniuliza kwamba oya, nataka niandae jambo hili fulani, nafanyaje? Mbona watu wanakuja sana kuuliza, kuna kitu hapo. Kwa hiyo nikaanza kuresearch. Lakini pia nilipata neema, namshukuru Mungu. Nyumbani nilikuwa nikirudi naangalia TV.
Yeah.
Kwenye TV nilikuwa naangalia sana mahubiri by the time. Yaani kila nikirudi niko interested naangalia sana mahubiri. Mama, wewe mbona, yaani ikifika jioni mama anajua kwamba saa 12 jioni dogo lazima ataangalia kitu fulani.
Ataangalia kitu fulani. Yes.
Kwa hiyo naangalia, nikiangalia napata knowledge.
Okay.
Kwa hiyo kuangalia mahubiri, kujifunza, kusoma kidogo neno na vitabu kanifanya niweze kujifahamu.
Okay, bas okay. Ebe anasema kwamba yeye ni daraja, lakini anasema kwamba mara ya kwanza anagundua ilikuwa ni kupitia, of course, ili reflect na jina lako.
Yeah.
Lakini kitu ambacho nimejifunza hapo ni kwamba kumbe ile gift inaweza kuattract watu kwa sababu inakufanya uwe visible.
Kabisa.
Unasema mapema kabisa watu waanza kutambua kwamba bwana huyu jamaa ana kitu. Ndio maana kuna watu wakawa wanakufuata kuweza kufuata ushauri na vitu hivyo, lakini ilikuwa visible kwa vitu kama coordination ulizokuwa unafanya, kuorganize vitu, japo ulikuwa ni mdogo, lakini kitu kuanza kuonekana. Una jambo la kuongezea hapo?
Lakini sio kumbe gift kwamba inavuta watu. Hiyo ni imeandikwa kabisa. Kipaji chako kitakufungulia mlango na kukuweka njia au meza moja na wakuu. Hiyo ni principle ya Mungu. Yaani kitu ambacho kinakufanya wewe ukae meza na moja na wakuu ni kipaji chako, sio elimu.
Okay. Yes.
Sipingi elimu. Mi na degree, nimesoma mpaka chuo kikuu na degree.
Yes.
Sipingi elimu, lakini kitu ambacho Mungu alimuumba mwanadamu kikamfungulie mlango ni kipaji.
Kipaji.
Gift and talent. Kwa sababu kipaji chako ndio kinakufanya uweze kikutambulishe wewe, kitoe kitu ambacho kiko ndani yako kwenda nje.
Na vitu of course vitu havifanani. Cha kwako na cha kwangu haviwezi kufanana.
Vitu havifanani. Yes.
Kwa hiyo watu wote duniani hawafanani.
Kabisa.
Na ndio maana kunakuwa na utofauti hapo.
Na yes, Mungu aliumba vipaji tofauti tofauti ili tutegemeane.
Okay.
Unajua zamani before kulikuwa hakuna hela. Kwamba ilikuwa kwamba George unaweza kuchora, mimi naweza nika nani kwamba kinicholee, mimi nikufanyie kitu fulani. Kulikuwa hakuna hela, lakini
Ndio. Mfugaji na mkulima.
mfugaji na mkulima.
Nipe mazao nikupe mifugo.
Definitely. Kwa hiyo ile ilikuwa ni kipawa kwamba Mungu amewaumba watu wafugaji, ameumba watu wakulima.
Ndio.
Yes, kwa maana yake ule uwezo ambao aliwatengenezea ulikuwa ni uwezo wa kuweza kusustain. Sasa usipokitambua kipaji chako, usipotambua uwezo wako, hauwezi kusustain. Kuna sehemu utafika utajiona inferior kwa sababu you don't know who you are. Lakini ukishajua kwamba mimi ni mtu fulani, ndani yangu kuna kitu fulani, that is your power.
Okay.
Unaelewa? Power unaipata kwenye knowledge.
Nakuelewa.
Ndio maana nasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Kabisa.
Sio watu wangu wanaangamia kwa kuwa hawana hela. No. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ukishakuwa na maarifa, maarifa ndo mtaji wako wa kwanza ya kutoka popote pale.
Ya kukutoa. Yes. Ya, nashukuru sana Ebe, umeelezea umuhimu wa purpose katika namna kubwa sana na umereflect safari yako ilivyokuwa.
Yes.
Na uzuri umeanza ukiwa mdogo sana. Sasa kwa mtu ambaye anatazama, unajua kuwa na kipaji umesema ni kitu kimoja, lakini kile kipaji kugeuka na kuweza Kutajirisha au kutambulisha ni process nyingine.
Yes.
Ndo anasema kwamba unaweza ukawa na idea ikaonekana mwanzoni, lakini inahitaji kuwa sharpened, kutengenezwa, kunolewa, na mwisho wa siku uweze kusimama mpaka unaweza kuweza kuexecute kile kitu ambacho ulicho nacho. Hebu niambie hatua zako wewe katika kuidentify au kugundua zilikuwaje, na nani, mazingira gani yaweza kukisharpen ama kunoa hicho kipawa chako mpaka sasa hivi unaweza kuweza kuexecute vitu. Kwa mifano itakuwa vizuri.
Kwa mimi, yes, kwa mimi nitasema ukweli.
Yes.
Mimi kitu ambacho kimesharpen my gift and my talent ni shule.
Ni shule.
Yes.
Yeah.
Kuna njia nyingi ambazo zinaweza kusharpen gift na talent ya mtu.
Ndiyo.
Kuna mazingira mwingine mazingira yanamsharpen kwamba umekuwa exposed na watu wa aina fulani, wale watu wanakupa maarifa au unajifunza kutoka kwao.
Yes. Lifestyle. Yes.
Lifestyle kwamba umekaa na watu ambao wanauelewa, wana exposure. Ukikaa wanasema kwamba chuma hunoa chuma, si ndio hivyo?
Ndiyo.
Au ukikaa na watu 10, watu 9 wapumbavu, wewe utakuwa wa 10.
Mimi nakataa. Siwezi.
Yes, sasa ndio maana nakwambia au yes, ukikaa na matajiri 9, wewe utakuwa ni wa 10 kwa sababu utakuwa unajifunza.
Haiwezekani. Yes.
Kwa mimi kitu cha kwanza ambacho kimenisharpen ni shule. Na nilivyoenda shule, nilivyokuwa najaribu kusoma vitu mbalimbali, kukutana na watu mbalimbali, vilikuwa vinaniongezea maarifa.
Okay.
Yes, kwa hiyo mimi maarifa yamekuwa sharpened na shule na mtaa pia. Kwa mtu mwingine anaweza akawa sharpened na ugumu wa maisha. Sometimes ugumu wa maisha una sharpen our skills.
Struggles zile zinakutengeneza.
Struggle zinakutengeneza.
Okay. Ndiyo.
Sio hivyo kwamba unajaribu, unafeli, unaenda sehemu fulani unajifunza kwa mtu, unajaribu, unafeli, unaenda sehemu fulani unajifunza kwa mtu. Zile struggle zinavyozidi kukusharpen, kukupa strength ya kuweza na ile tenacity ya kuweza kumove kwenye ile bigger purpose, inakusaidia kuweza kukusharpen na kufikia ndoto yako.
Yes. Okay, fast forward pale umeweza kujua kwamba namna gani unaboresha, na umesema shule na of course na watu ambao umekaa nao.
Yeah.
Upo, nimekuona pia katika tasnia mambo ya ubunifu, lakini kwenye media ni sehemu ambayo umepita. Kwa namna gani ambayo ilisaidia ku contribute sehemu ambayo upo mpaka sasa hivi? Labda kwamba kuna matukio ya mfano unaweza kushare pia.
Yes. Ukiona hii nyumba imesimama hivi, si ndio hivyo? Ina matofali, ina maji, ina tope, ina vitu vingi vidogo vidogo, ina msingi.
Na msingi. Yes.
Kwa hiyo ukiona mpaka mtu ameweza kufika hapa nilipofika mimi, kuna vitu vingi sana ambavyo vimecontribute. Ukiacha shule, mimi nimefanya kazi kwenye NGO miaka 5.
Miaka 5.
Yes, na katika hiyo nilikuwa nafanya kazi kwenye NGO, inaitwa Tanzania Bora Initiative.
Ilikuwa inahusu na mambo gani na juisi mambo? Yes.
NGO ambayo ina deal na promotion ya good governance, democracy and development, ikiwa target vijana na kina mama, lakini inatumia media, arts na ICT.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nachafua mikono. Yaani ukienda kwenye ile organization nimefanya almost kila sehemu.
Unachafua mikono.
Yes, yani chafua mikono maana yake kwamba ukiniambia nenda kwenye media, nilikuwa kama producer, nilikuwa kama TV host.
Yes.
So, ulikuwa ukiniambia kwenda kwenye arts, nilikuwa kama arts manager na arts lead. Ulikuwa ukiniambia kwamba nenda kwenye ICT, tulikuwa na program ya Girls in ICT ya kuzunguka nchi nzima. Nilizunguka nchi nzima.
Good governance, utawala bora.
Yes. Ukiniambia utawala bora, nimefanya program za kuhamasisha watu kupiga kura.
Yes.
Tumetengeneza hizi PSA, Public Service Announcement.
Okay.
Mimi nilikuwa naandika script na kwenye PSA pia nasimama na host. Kwa hiyo nilikuwa nachafua mikono, na kuchafua sio maana yake ni kwamba najua kila kitu, lakini kwamba mwanadamu ameumbwa kuweza kuadapt mazingira ya aina yoyote, kwa sababu una brain, sio?
Yes. Yes.
Na brain yako inaweza kuadapt chochote.
Nini kilikuongeza ama uliongezeka vipi kupitia media na environment ile ambayo ulikuwa unaipata?
Media imenikutanisha na watu ambao sijawahi kukutana nao.
Okay.
Yes, kwa wale watu wamenifunza mambo. Environment imenishape. Kuna sehemu nilikuwa na faili, ninavyokuwa na faili najifunza, kwa sababu unavyoona failure kwenye maisha, failure ukichukulia kama failure utalala, lakini ukichukulia kama nasema kama kwa mfano nimefanya Ndoto ya Mtaa, program ya TV imeruka miaka 3 haikunipa sponsor.
Ndio.
Fast forward mbele akaja akatokea mtu kwamba anataka afanye kitu ambacho nakifanya, akanilipa vizuri.
Turudi nyuma, ndoto ya mtaa.
Yeah.
Of course, ndoto na mtaa ilikuwaje?
Yeah.
Na ilisaidiaje watu?
Ndoto ya Mtaa ni program ambayo ilikuwa ni talent competition ambayo ilikuwa inawasaidia wasanii ambao wana talent kutoka mtaani kuweza kurekodi for the first time. Nilisaidia kurekodi wasanii 100.
Kwamba mimi niko mtaani, nina ndoto, sijawahi kuingia studio, lakini nataka niingie studio for the first time, ni experience studio.
100.
Lakini ili uweze kushiriki ilikuwa kwamba unatafuta changamoto kwenye jamii. Labda mimi mtaani kwangu kuna changamoto labda kitu fulani. Ile changamoto tunaiandikia wimbo. Ukishaandikia wimbo tunakupa beat, unaingia session, unarekodi wimbo wako.
Okay. Kuna una solve problems that's
Una solve problems. Kwa hiyo ilikuwa ni njia ya watu ambao wako mtaani kutimiza ndoto zao, lakini at the same time wana solve problems.
yeah. Okay. Bwana Ebe, mimi nikupongeze. By the way, ume carry destiny za watu wengi sana kwa namna ambavyo unavyozungumzia hivyo. Watu wasanii 100 ambao wote wanazungumzia solution ku solve problem. Sio kitu cha kawaida. Na nataka nijue sasa upi ni mtazamo wako inapokuja kwa vijana wengi na masuala ya kujitambua, purpose zao, direction za kimaisha. Unazungumziaje kwa opinion zako? Umezunguka katika project za vijana, umeshirikiana na vijana tofauti tofauti. Hii unaizungumziaje?
Nachoweza kusema kwamba ili uweze kujitambua, kitu cha kwanza kabisa inabidi umtambue aliyekuumba. Sifa zote ambazo unaziona kwa mwanadamu zipo kwa Mungu.
Okay.
Sifa zote. Ukisema mwanadamu si tuna madaktari, si ndio hivyo? Mungu ni mponyaji, si ndio hivyo?
Yes.
Madaktari wanadamu tuna wafariji.
Wanasheria.
Mungu, yes. Ukisema wanadamu wana sheria, Mungu ni mfalme wa haki.
Yes.
So kwa ili uweze kujiidentify ni lazima umstudy Mungu, lazima uwe karibu na Mungu, afu sifa zako utazipata kwa Mungu.
Yeah.
Yaani ukikaa ukiona kwamba okay, mimi mbona napenda uponyaji, sio hivyo? Maanake sifa yako unapata kwa creator aliyekuumba.
Mm. Source.
Source. Kwa lazima wanadamu au vijana tuweze kukaa karibu na Mungu, yaani kwa dini yako yoyote ile, lakini mtafute Mungu, kuwa karibu sana na Mungu.
Mm.
Anasema kwamba mjue sana Mungu, uwe na amani, ndipo mema atakapokujia.
Mm.
Ili mema ya yani mema sisi haibidi tusiyatafute.
Yes.
Yaani ukiona wewe unatafuta mema, maana yake hujamjua Mungu.
Mm.
Na pia utafute ufalme wa Mungu na haki zake na mengine mtazidishiwa.
Yes.
It's a principle.
Yes.
Sasa ukishamjua Mungu ukapata amani, mema yatakuja yenyewe.
Uh-huh. Mema anazungumzia yale mafanikio au mema vitu gani?
Mema sio mafanikio tu bro. Watu wengi sana kwenye maisha wanatuhubiria sana mafanikio.
Ndio.
Mafanikio upande wa financial, upande wa fedha ni pati ndogo.
Okay.
Kuna watu bro wana majumba, sio hivyo, lakini wana stress. Leo nilikuwa na mshikaji wangu mmoja kipindi nakuja huko, tukawa tumepita, kuna dada mmoja na benzi kali lakini hana furaha. Jamaa akaniambia yule dada hana furaha. Nikamwambia bro, mafanikio sio tu kuendesha magari, mafanikio material things.
Material things. Okay.
Mafanikio namna ambavyo unaishi na watu, amani ya moyo.
Mm.
Yaani amani ya moyo ndio mafanikio ya kwanza. Kuna watu wanajiua, wangapi mastaa unawajua wamejiua?
Mm.
Mastaa wangapi unaona wanaingia kwenye madawa ya kulevya kwa sababu hawana furaha.
Mm. Mm.
Furaha ya kwanza, wanasema mjue sana Mungu, uwe na amani, ndipo mema atakapokujia.
Mm.
Mema sio tu financial, mema ni amani, mema ni watu wema, mema ni furaha, mema ni kicheko. Financial is part ya yale mema.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ili mtu yeyote aweze kuattract good, anatakiwa awe good. Na kuwa good ni kuwa karibu na Mungu. Hamna mtakatifu, siwezi kusema mimi ni mtakatifu, lakini kuishi maisha ya toba, maisha ya upendo, mpende mwenzako kama ambavyo unajipenda.
Mm.
Ukipata kidogo share na mwenzako, utaanza kuona kwamba the more you share, the more you get.
Mm.
It's a principle of give and get.
Okay, sawa.
Yeah.
Anakwambia mjue sana Mungu, na kitu cha kwanza ambacho tunakusaidia kwamba kwa vijana wengi waweze kujitambua ni kwa kumjua Mungu. Huyo ni Ebe Nation ambaye amebeba destiny ya mataifa, yani watu wengi sana. Nataka tuzungumzie mtazamo wa kizazi tulichopo. Yes, na masuala zima ya kujitambua na kusimama katika nafasi. Hivi kizazi unakizungumziaje?
Hiki ni kizazi cha watu ambacho kitabiriwa, kizazi cha vijana wenye akili sana.
Okay.
Hiki ni kizazi cha saizi, mtoto mdogo unaweza ukamkabidhi hii simu akachezea mpaka ukashangaa bila kukuuliza maswali, anacheza game unashangaa.
Bila kukuuliza maswali. Na miaka 2 tu.
Ana miaka 2.
Mm. Wakati wewe mzee una struggle.
Wewe mzee una struggle. Ni kizazi cha watu wenye akili sana, na kilitabiriwa kwamba kitakuja kizazi cha watu wenye akili sana.
Mm. Mm.
Lakini hiki kizazi ni kizazi ambacho kipo katika riski sana.
Mm.
Yaani kipo katika hatari sana.
Kwa nini?
Kwa sababu gani? Information ipo at a fingertip.
Mm.
Yaani saizi mimi hapa, zamani ilikuwa kwamba kwa mfano kipindi nasoma form 2, ilikuwa ili niweze kupata information natoka natembea almost kilomita 1 kwenda library kutafuta kitabu cha kusoma.
Yes.
Lakini saizi nikiingia hapa Instagram au nikiingia Google, nachokitaka na Google right away nakipata.
Okay, kwani kuna ubaya, si ndio tumerahisishiwa sasa?
Sasa ule urahisishiwaji ambao tumerahisishiwa, zamani ilikuwa kwamba mzazi unamfungia mwanao geti asiende kutafuta information mbaya au asishirikiane na marafiki wabaya. Lakini sasa umemfungia geti, yeye yuko chumbani Instagram, anaingia kwenye site mbaya. Umemfungia geti, yuko chumbani, yuko kwenye mitandao mibaya.
Yeah.
Sasa ni kizazi ambacho ili uweze kwenda nacho kinahitaji sana maarifa na Mungu, hofu ya Mungu. Ndio maana sasa ukiangalia tunasema watoto wa 2000 si wanazingua, si Gen Z wanazingua, ni kwa sababu wanapata information yote ambayo wanataka right away.
Gen Z. Okay. Hapo nachokiona ni kwamba kuna influence zimeweza kudominate purpose za watu.
Yes.
Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba kuna watu wanashindwa kwenda katika mstari unaotakiwa kwa sababu ya influence. Lakini hapo hapo kuna swali ambalo linakuja ndani yangu ama mtazamo ambao unakuja ni kwamba kizazi hiki kitaendaje kisipoandaliwa?
Sasa kuna changamoto moja ambayo ibidi ifanyiwe kazi.
Yes.
Unajua hiki kizazi pia changamoto moja wapo, ukifanya research unakuta ni kizazi cha single parent.
Single parent.
70% au 80%. Wewe unaweza hapa nikakuuliza ukawa na washikaji zako watatu wanne ambao wamezaa na wanawake wajaoana, wamezaa, wamezinguana.
Inachangia kitu gani?
Mtoto anakuwa anashindwa psychologically anaishi kwenye upande wa mama peke yake au baba peke yake, anakosa ulezi wa upande mmoja. Yaani kama ni mtoto wa kiume analelewa na mama, anakosa ile male figure ndani yake. Au kama mtoto wa kiume analelewa na mama, wa kike analelewa na baba, anakosa female figure ndani yake.
Baba.
Sasa yes, psychologically inamuaffect mtoto.
Na inachangia. Yes.
Hiyo moja. Lakini pia hiki kizazi unakuta kwamba zamani sisi tulikuwa wadogo, ikifika Jumapili hujaenda kanisani au ikifika Jumapili hujaenda msikitini, Ijumaa mzazi hajampeleka msikitini, oya ni beef.
Ijumaa, yes.
Lakini saizi mzazi mwenyewe tu kwenda kanisani, kwenda msikitini sio big deal kwake. Mtoto anakosa maarifa na hofu ya Mungu. Kwa kama mtoto anakosa maarifa na hofu ya Mungu, definitely unakuwa na kizazi ambacho hakina hofu ya Mungu.
Yeah.
Ukishakosa hofu ya Mungu, bro, you are finished.
Mambo mengine hayaendi. Yes. Nachokiona hapa ni kwamba kwenye ulezi kuna mchango mkubwa sana kumtengeneza mtu ambaye atakuwa mtu bora. Yes. Kama tulivyosema, pasipokuwa na ulezi, ulezi hujua na level nyingi. Kuna ulezi ngazi ya familia, kuna nje ya familia yako, kuna jamii ya mtaa unakuzunguka, lakini kuna mazingira ambayo mtu anakuwa anakaa. Na baadaye kitu tunaona katika ile formal ways ama informal, mambo ya mentorship, ma coaching, namna ya kusharpen vipawa vyetu ni kitu ambacho kama jamii yetu haijakizingatia sana. Yaani kama wazazi kuna namna wakati mwingine mtu anaweza akachukua mtu kwamba mtoto nimemlea amekua, basi nimeplay part yangu, yani amekula, amelala, ameenda shule, amemaliza. Hiyo kitu unaiangaliaje katika kutengeneza kitu kikubwa?
Tanzania au tunasema nchi zetu za Kiafrika, upande wa personal development tunaichukulia, yani haipo.
Yes. Haipo.
Yani sisi personal development kumpeleka mtoto shule akasome, nini akatafute kazi au imeisha hiyo.
Tuition nyumbani aje ale chakula.
Yes, tuition yes. Lakini personal development ni zaidi ya school. So nikienda shuleni nitafundishwa kuandika, kusoma, sijui, lakini hamna mtaala ambao unamfundisha mtu kujitambua. Sio hivyo? Utasoma ile reproduction sijui, lakini hamna kitu ambacho kina align na spirituality. Kujua kwamba mimi ni nani, nina nini ndani yangu, ninawezaje kuishi nika survive.
Ndio. Yes.
Tumesoma form 1 la kwanza, la saba, kitu ambacho utakumbuka labda ni reproduction, ulisoma sijui physics, ulisoma civics, lakini kwenye mtaala hakuna somo la personal development. At least wanawake kidogo kuna part ile
Personal development. Mtu anaweza kawa haelewi personal development.
personal development nasema kwamba ni elimu ya utambuzi, kujitambua.
Kujitambua.
Kujitambua manake sio tu kujitambua ile physical kwamba kama wanawake labda kujitambua wakiwa wanakaribia hedhi wanakuaje, au wanaume sijui tukiwa tunakaribia kubalehe tunaota manywele makwapani sio mandevu, ile ni part ya physical.
Lakini kwenye kujitambua tuna issue ya mindset and spirituality.
Mindset, yeah.
Ndio maana changamoto ya tatizo la mental health, afya ya akili imekuwa kubwa sana kwa sababu watu hawajitambui.
Msingi fulani umekosekana.
Umekosekana msingi. Sasa ule msingi haupo kwenye mtaala wa elimu. Ule msingi watu wanapata kwenye familia. Sasa ndio maana unaweza kukuta kuna mtu mwingine ametoka kwenye familia fulani very smart.
Ndio.
Lakini mtu mwingine ametoka kwenye familia fulani, oya, tia maji, tia maji. Kwa sababu amsha popo.
Amsha popo.
Kwa maana yake mimi mzazi nina kazi ya kummenta mtoto wangu. Ndio maana unakuta kuna mzazi anampeleka mtoto shule ya milioni 3, mwingine anampeleka shule ya Kayumba. Tofautiana uwezo, lakini mwingine anampeleka shule ya gharama kwa sababu anajua kule kuna personal development, huyu mtoto atakuzwa.
No, okay.
Huku kuna hofu. Yaani kwa mfano hizo shule labda za seminari, mtu anachungwa, mtu muda utaamka saa 11, utaenda labda bustanini, utatoka bustanini, utaratibu.
Utaratibu unakuwepo fulani.
Maisha bila utaratibu ni vurugu.
Yes. Mimi nachofikiri hapo kushauri tu ni kwamba jamii yetu inaweza ikatazame kitu katika upana mkubwa, kwamba tuanze kuangalia kwamba kama ulivyosema kwamba kuna maisha ya kawaida yale ya kimsingi, lakini msingi wa kumjengea mtu wigo wa kumsaidia katika maisha yake ya baadaye ni kitu cha muhimu sana.
Yes.
Issue ya purpose iwe connected kuanzia katika family level.
Yes.
Shule pia iwe inatoa extra curriculum, lakini pia nchi, vitu namna ambazo ajenda zinazokuwa zinatengenezwa, policy ambazo zinatengenezwa zisaidie kwa namna moja au nyingine kutengeneza kizazi ambacho kitakuwa bora.
Yes. Yes.
Nadhani katika namna moja au nyingine inaweza kasaidia kuwa na taifa ambalo liko bora, viongozi kwenye familia, katika sehemu tofauti tofauti.
Kabisa. Kabisa.
Na hii unaiona siku hizi kuna mtu amepewa nafasi kubwa tu, lakini unajiuliza huyu mtu imekuwaje? Lakini kumbe msingi fulani umekosekana ndani yake, na ndio maana mwisho wa siku kinachokuja kuzaliwa kinakuwa ni kitu ambacho sio kizuri. Kwa hiyo I support, I agreed with you kwamba lazima tuwe na msingi wa kutazama hii personal development.
Yes.
Okay, sawa. Katika intro yako pale ulikuwa unajitambulisha unasema ni financial inclusion manager.
Yes.
Na vision yako nimekuona una kitu kinaitwa una platform yako ambayo umeanzisha. Nimeona watu wengi pale kama artist 900 hivi unashirikiana na government. Ipi ni vision yako kwa nchi inapokuja kwa financial inclusion, ushiriki wa mambo ya kifedha hasa kwa area ambayo umechagua kwa wasanii?
Okay.
Ipi ni vision yako?
Mimi ndoto yangu kubwa ni kuona kwamba kila mtu anakuwa financially free. Kuanzia mimi mwenyewe na kila mtu.
Yeah.
Mwaka 2017 nilipata bahati ya kuwa katika vijana watano ambao walichaguliwa kwenda Umoja wa Afrika Addis Ababa.
Addis Ababa. Okay.
Na nilikuwa kwenye darasa moja na vijana wa nchi zote za Afrika. Mtanzania nilikuwa peke yangu.
Yes.
Ingawa sijua enzi hizo hamna makelele sio nini. Mtanzania nilikuwa peke yangu. Lengo ambalo tulikuwa tunajadili kwamba ni namna gani nchi za Kiafrika zinaweza zikajifinance zenyewe. Kwa sababu tukienda kwenye nchi za watu kuchukua mikopo, mikopo huwa inakuja na masharti. Kwa Umoja wa Afrika umetuchukua vijana tutengeneze namna gani nchi za Kiafrika zinaweza zikajifinance zenyewe. Maanake kuna umuhimu wa finance.
Yes.
Sasa ili vijana au tuanze vijana kwa taifa, ili vijana waweze kuwa na akili nzuri, ili vijana waweze kuishi maisha yenye furaha, ili vijana waweze kuishi maisha ya amani na kuondoa uhalifu, wanatakiwa wawe financially free.
Yes.
Sasa vijana wanakuwaje financially free? Ili vijana waweze kuwa financially free, wawe huru kiuchumi, kitu cha kwanza wanatakiwa wawe huru kifikra.
Mind, fikra, okay.
Na fikra, mtaji wa kwanza sio hela,
Mtaji wa kwanza fikra, sio hela yenyewe. Tunazungumzia mambo ya hela, lakini mtaji wa kwanza ni mtazamo.
mtazamo. Yes, kifikra. Kifikra maana yake wapate elimu ya personal development, lakini pia wapate elimu kujitambua, lakini wapate elimu ya fedha.
Kujitambua, elimu ya kujitambua, elimu ya fedha.
Sisi, mimi nilivyokuwa nimemaliza UDSM BCom Finance, mwaka wetu tumemaliza 72. Just imagine, Tanzania nzima tumemaliza BCom Finance 72. Ndio tumesoma elimu ya fedha mwaka 2015. UDSM nzima watu 72. Sasa je, ni watu wangapi ambao wanapata elimu ya fedha? Hakuna. Na hata ukiangalia, ukiingia saizi kwenye social media au ukiingia kwenye TV, hakuna program za elimu ya fedha. Yaani mtu saizi program za umbea, Ukiangalia, ukiingia kwenye redio kuanzia asubuhi mpaka jioni, program za entertainment. Ukitoka kwenye entertainment utakuja kwenye mahusiano usiku.
Ndio.
Saa ngapi unasikiliza elimu ya fedha?
Nyie bwana watu wa fedha mtrendi wanasema.
No, listen to me bro. Watu wa fedha ndio wanatakiwa wa trend.
Sasa mbona mfanyi?
Kwa sababu hatufanyi kwa sababu nisikilize.
Problem kwenu. Watu ambao mna maarifa mnatakiwa mfanye.
Problems. Nisikilize.
Sisi hatujui mambo ya hela.
Kwa mfano mimi nimefanya Sanaa Pesa Summit.
Wewe una maarifa. Ndio.
Sio hivyo? Ni event ya kwanza Tanzania.
Inaitwa Sanaa Pesa Summit.
Sanaa Pesa Summit. Yes, ambao mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Naibu Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo, Hamisi Mwinjuma Mwana FA.
Hamis Mwinjuma. Mwana FA, yes.
Ni event ya kwanza tangu Tanzania ianzishwe ambayo imewakutanisha wasanii wakijadili mustakabali wa mambo yao ya fedha.
Yes.
Ilikuwa na wasanii 900.
Ndio.
Tulikuwa na sehemu ya personal development ambayo Dr. Lingo Mo alikuja kufundisha personal development. Tulikuwa tuna mambo ya business development. Tulikuwa tuna mambo ya mafao ya uzeeni ambayo NSSF alikuja. Tulikuwa na mambo ya bima ambapo Britam Insurance walikuja. Tulikuwa na mambo ya stock market ambapo walikuja CMSA na Zan Securities.
Okay. Sa hapo hapo naomba kama niwe nakukatisha hivi. Unajua umezungumza kitu kikubwa sana kupitia hiyo Sanaa Pesa Summit.
Yes.
Lakini I see the vision kwamba umechagua kwanza target ya sanaa. Watu ambao kwanza wana influence, lakini kundi ambalo limechukua watu wengi sana. Watu wengi sana waingia katika sanaa.
Sijachukua sanaa, nimekuchukua talent.
Umechukua talent
Yes, kama mwanzo naweza kuambia kwamba mimi ni talent manager.
manager.
Yes, kwa sanaa, so unajua pale zilikuwa sanaa za aina zote. Lakini zile ni yes, it's a platform.
Sanaa as a platform. Ndio.
Lakini kwa nini nimechukua sanaa au nimechukua talent? Talent ndio biashara ya kwanza ambayo mtaji wake uko ndani yako.
Okay.
Nikitaka leo kwenda kuuza nyanya, mimi nitafute hela kwenda kugomboa nyanya au nikatafute kishamba niweke pale. Lakini leo hapa, sio, nina kipaji cha kuimba na niko vizuri. Naweza nikaenda hapa kwenye baa moja hapa nikashika tu mic, oya, wana wakatunza.
Watu wakakutunza.
Sasa watu wanatakiwa wajue talenti zao, na wakishazijua talenti zao waweze kuzimonetize, kuzibadilisha talenti zao kuwa biashara. Unaelewa?
Okay.
Kuna watu wengi sana Tanzania wako very talented, lakini vipaji vyao haviwapi hela.
Sawa.
Sasa kwa nini vipaji vyao haviwapi hela? Kwa sababu hawana elimu ya hela, hawana elimu ya fedha. Sasa mimi siwezi kukupa hela, lakini mimi naweza nikakukutanisha na mtu ambaye anaweza kukupa elimu ya fedha.
Okay.
Unaelewa? Kwa hiyo ndio maana nimetumia hiyo platform kwamba listen, you guys have talents, lakini hizo talents zenu hamwezi kuzimonetize. So how can you monetize? Kuna benki ilikuja pale wakafundisha. Sio hivyo? Kwa maana yake ni namna ya kuweza kutoa ile talent yako iwe ambayo iko ndani and then ukaweza kuimonetize, kuibadilisha talent kwa fedha.
Okay. Ebe, hiki unachofanya ni kitu kikubwa sana na sijui kwa sababu mambo kama haya yalipaswa yasimamiwe labda, of course tunashirikiana, lakini tumechelewa, lakini hatujachelewa, lakini tumechelewa. Nachoweza kusema ni kwamba I see kitu kama hiki kikiunganishwa na mkono kama wa wizara. Of course wizara ina taasisi zake. Kuna Baraza la Sanaa pale. Kuna zile agencies ambazo ziko chini ya wizara. Baraza la Sanaa, kuna COSOTA, wana TV zao na kila kitu. Of course wote walikuja, si ndio?
Yes, yes.
Sasa hebu zungumza na rais, zungumza na waziri, zungumza na wale watu wenye dhamana, wale wanaotengeneza sera kiujumla juu ya maono kama haya, kwa sababu haya ni maono makubwa.
Kwanza mimi nishukuru Mheshimiwa Naibu Waziri Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma Mwana FA alikuja kwenye jambo na alilibeba. Yaani hata kwenye ukumbi yeye ndo alinisupport kupitia BASATA waka clear kwa wizara wanalifahamu jambo na walibeba na walisupport. Lakini nikija kuzungumza kwa taasisi kama alivyosema wizara na Mheshimiwa Rais, mama yetu anapenda sanaa.
Kabisa.
Ndio maana unakuta kwamba hata alivyoenda nje ya nchi aliwabeba wasanii. Umeona, amekuja kwenye event za wasanii. Mimi mwenyewe pamoja na nilifanya event na Mheshimiwa Joseph Mbilinyi Sugu, Selena pale. Alikuja kutusupport. Harmonize alifanya event Mlimani City, mama alikuja. Lakini sasa kitu ambacho ningemuomba mama kwamba tuna taasisi ambazo zinatoa Zinatoa elimu ya sanaa. Kwa mfano ukienda Tasuba Bagamoyo kuna chuo cha sanaa.
Tasuba, yeah.
Yes, Mlimani pale, yes, pale kuna chuo cha sanaa.
Mlimani pale, Creative Art Department.
Lakini wanaoenda kule kwenye vyuo vya sanaa ni professionals. Yaani alisoma form 5, form 6 akafaulu akaenda kule. Sio hivyo? Hawa ambao wako mtaani. Sio hivyo? Mimi na appreciate Ruge, marehemu Ruge, rest in peace. Alikuwa anawachukua watu from the street alafu anawafundisha and then wanakuja ku make impact, na saizi ndo asilimia kubwa ni A-list mtaani.
Nini kifanyike? Zungumzia kama
Ambacho kifanyike kwamba tuwe na unajua kwa mfano ukienda Marekani wana Silicon Valley ambayo ni sehemu ya teknolojia, wana Hollywood, ni sehemu ya film na entertainment. Sio hivyo? Kwa hiyo hawa wasanii ambao wako street au watu talented ambao wako street watengenezewe Hollywood yao Bongo. Hapa Tanzania tu tuna Hollywood, tuwe tuna chuo cha elimu ya mtaa specific watu ambao wako talented. Kwa sababu kuna nchi za wenzetu watu unajua hamna kitu ambacho kina import sana saizi Nigeria kama talent.
Yes.
Muziki wana import, wanaingiza hela nyingi sana.
Movies, categories tofauti.
Yes, movies nini. Na sisi hapa Bongo hawa watu wa empower, kwa kuna empowerment ya watu wenye talent. Tuna empower kwa maarifa, tuna empower kwa fund. Tunashukuru ndio kuna mfuko wa maendeleo ya sanaa ambao unawapa fund, lakini fund peke yake bila maarifa zitapotea. Kwa hiyo tuna empower wao wanapata maarifa ya kutosha. Sio kama event yangu ya siku moja. Mtu akae darasani miezi 6, msanii ananoa kipaji chake, anasoma marketing humo, anasoma branding humo, anasoma personal development, anasoma lugha. Yani to the extent kwamba akienda kwenye soko la kimataifa ameshiba, smart person. Yaani anachokiongea kwanza amejaa maarifa, anachokiongea kwamba amejaa content, anachokiongea kwamba yuko full equipped. Sasa hao lazima wawe equipped.
Kabisa.
Kulikuwa na THT walikuwa na equip. Kwa maana yake tuwe tuna taasisi kama hizo za serikali kitaifa na mikoani ambazo zina equip. Ikishindikana, shule zinavyofungwa yale madarasa yatumike ku equip wasanii.
Ni kweli. Kitu kimoja ambacho na mimi naweza kuongeza hapo ni kwamba unajua sanaa inachukua sehemu kubwa sana. Na kama unavyosema kwamba through talent watu wengi sana wanapata nafasi ya kufanya maisha yao.
Yeah.
Lakini hili swala inabidi lichukuliwe kwa uzito.
Kabisa.
Unajua hii ni wizara ambayo kwanza ina accommodate watu wengi sana. Ukiangalia, alafu pia kwa kutumia talent watu wanaweza kutangaza taifa kiasi kubwa sana. Leo ukimwambia mtu rais wa Nigeria ni nani, inaweza kawa ni ngumu sana.
Kabisa.
Rais wa Ghana, rais wa Marekani, umeelewa?
Anamjua Davido. Davido anamjua.
Lakini anaweza kutajia wasanii 10, 15. Sasa hii kitu maono yaanzie juu. Huu ni ushauri tu kwa viongozi wa juu kupitia kama taasisi kama wizara na nani, waanze kuipicture hii katika namna kubwa. Unajua kuna waziri, alafu pia kuna mkurugenzi wa sanaa pale, maendeleo na sanaa.
Maendeleo ya sanaa.
Yule mkurugenzi sasa pale tunaamini kwamba mikakati na policy zitakazotoka mahali pale zitakuwa zina nguvu. Hata zikiwa pushed kwenda kwa katibu na wizara, zikienda kwenye kamati ile ya bunge ambayo inasimamia, vitu vitazalishwa, vitakuwa vikubwa, vitakuwa kubwa mno. Sera zinazotoka zinawasaidia kiasi gani wasanii? Wasanii wana mahitaji gani? Namna gani wanawatoa kuanzia chini kwenda juu? Lakini ukishuka huku kwenye hizi taasisi ambazo zinasimamia, sehemu kama BASATA. Mimi nafikiria BASATA ukiequip ile, kuna vitu vingi sana vitakuwa vinapambaniwa juu. BASATA wana act na mashirikisho, lakini mashirikisho in term of maarifa na utendaji wake, mikakati yake ina nguvu kiasi gani ya kuleta mabadiliko. Vitu gani vinaweza kuzalishwa within BASATA, sio tu kama wasimamizi, of course wana majukumu mengi,
No, BASATA wame develop wana programs.
wana program sawa, lakini
Yes, kama BASATA Vibes ambao wanazunguka kuibua talents, wamefanya kivunge cha mtozi, wana program, wana products.
ni kweli wana product.
Yes.
I mean, I really appreciate kwa sababu walimu wangu mimi wako pale.
Yeah.
Dr. Mapana anafanya kazi nzuri sana.
Yes kabisa.
Lakini Dr. Makoe Kitasuba, umeelewa?
Yes.
Lakini angalia katika maono makubwa ya nchi, tuna mkakati wa muda mrefu kiasi gani? Tukiangalia, je, kuna mkakati katika miaka 5 inayokuja, mabadiliko kila siku yanayokuja ya mapinduzi ya kimataifa, sisi tuna accommodate kiasi gani? Leo hii anavyotoka artist Tanzania ana compete na watu wengine huko nje. Je, huku amewezeshwa, amekuwa equipped kiasi gani? Wasanii kwa kiasi chao wanawekeza, tunaona.
Yes kabisa.
Lakini huku tunategemea sera, tunategemea usimamizi, Tunategemea maono yabebwe na watu ambao watakuwa wana vitu vizito.
Yes. Unajua kwa mfano ukienda Nigeria. Nigeria kwa nini pia wamefanya vizuri sana kwenye soko la kimataifa?
Yes.
Nigeria wanauza utamaduni. Yaani Nigeria zamani kina P Square kipindi wanafanya wanakuja zile sijui I like it roll it. Walikuwa wanapiga kama kina Usher Raymond. Sio hivyo?
Yes.
Wakawa wakipeka magoma nchi za nje, watu hawaelewi.
Hawauzi.
Kwa sababu no, yani unanipekea nyimbo unaimba kama Usher Raymond. Kwa nini simchukua Usher Raymond over you?
Yes.
Unanipekea wimbo unaimba una rap kina MI walikuwa na rap, unaletea wimbo na rap wakati kumi na TI. Why nisimchukue TI over you? Kwa wakasanuka, wakasema sikiliza, tuanze kutengeneza Afrobeat. Ndio maana Afrobeat imetoboa kwa sababu ilikuwa ni sound yao kwenye basic.
Wali go back to basic. Ile tangu 70s ilikuwepo.
Yes.
Lakini sasa huu anasimamia nani mwenye kuleta maono kama haya?
Anasimamia. Kwa vijana wakanani. Ukiangalia saizi kwa mfano ina enda sana nani amapiano. Amapiano ni sound ya South Africa ambao wamefanya fusion. Wamechukua kwaito na sound zao nyingine ni wamekuja wametengeneza muziki. Sio hivyo? Wanauza utamaduni wao. Ime bust all over.
All over.
Ukija kuangalia kwa sisi Tanzania, sisi ni copycat. Oh. Ukija kuangalia sisi wa Tanzania, sisi ni copycat.
Yes. Yes.
Imekuja mapiano, watu wote wameenda na trend ya mapiano. Imekuja Afrobeat, watu wote wameenda na trend ya Afrobeat. Kwa hiyo kitu kingine ambacho inabidi kama wizara au najua vijana ndo wanafuata trend ili wafanye biashara. Lakini kuna namna ya kuweza kuempower. Kwa mfano mtu kama Diamond alifanya wimbo wa Kitorondo. Kitorondo, Kitorondo, mwenda wazimu kaingia, tin, tin, tin. Unakumbuka ule wimbo?
Okay, ndio.
Yes, way back. Ile ni sound ambayo kwa mfano kama akidevelop size, maana yake anakuja na sound mpya. Lakini hizi amapiano ambazo anapiga ndio anaenda kule anapata namba, anapata streams, anapata hela. Lakini akitaka kudominate na kuwa mpya, kuwa unique, inabidi aende na sound.
Okay. Hapo tumalize tu kwa kusema kwamba lazima kizazi chetu kiangaliwe upya katika level zote.
Yes. Kabisa.
Umenielewa? Kizazi hiki ni kizazi ambacho umesema kimebarikiwa, kina watu wenye akili, lakini kuna lot of influence ambazo zinaweza zikaharibu kizazi.
Kabisa. Yes, chukua Tasuba, chukua chuo UDSM, ita talented people, wafundishe culture, wafundishe utamaduni wao, wafundishe ngoma zao, wafundishe saundi zao, tengeneza saundi ya Tanzania ambayo ni unique, peleka sokoni.
Yes.
Bro, umewekeza, believe me. Yaani kwamba tunakuja kushangaza ulimwengu. Tanzania kuna watu wenye vipaji. Bro, duniani.
Yes.
Sio Afrika, duniani hamna watu ambao wana vipaji kama Watanzania.
Okay. Collective inawezekana wizara hebu ikae ifanye tathmini, lakini iangalie wapi inakwenda. Umeona? Kwa sababu of course tumezungumzia purpose kiupana, lakini naona sanaa imechukua nafasi. Wizara ichukue iangalie wapi inakwenda. Lakini katika kukaa kufanya tathmini hiyo, itawasomi UDSM pale idara imeanza mwaka 1967. Ni idara ambazo ni kongwe ambazo ziko pale. Tasuba imeanza zamani. BASATA imeanza mwaka 1985, ulikuwa hujazaliwa bro.
Kabisa.
1985. Hawa watu wakae, wafanye research, tafiti zinasemaje, tulipotoka ni wapi, mapungufu ni yapi, lakini mbele tunaendaje. Alafu ushauri uwekwe katika wizara pale. Ma overseers wakina mawaziri, makatibu, umeona, wasimamizi watengeneze think tank ambao zitafanya disruption ya vitu ambavyo vitakuwa vipya. Umeona?
Definitely.
Maono pasipo mtu pasipo yeah.
Yaani sio kama mtu pasipo maono, yani hiyo ni vurugu.
Ni vurugu, ni vurugu.
Yaani unakuwa kama unajua unasema kwamba
Kila mtu atakuja na mtazamo wake.
yes, maandiko yanasema kwamba where there is no vision people perish.
Yes.
Pasipokuwa na maono watu wanaangamia.
Ndio.
Na pasipokuwa na maono it means watu wana move kama headless chicken, yani kama kuku ambaye amekata shingo, kwamba atakimbia tu, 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 tu.
Ndio.
Lakini ukiwa na maono tu kwamba haya ndio maono yetu. Kwa mfano kama saizi ukiangalia Umoja wa Mataifa una maono mpaka mwaka 2030.
Yes.
Umoja wa Afrika una maono mpaka mwaka 2063.
Tanzania tuna dira ambayo ilitengenezwa wakati, of course ilitengenezwa wakati wa nani 2000, wakati wa Mheshimiwa Mkapa mpaka 2025.
Tuna dira ambayo 2015 ambayo inaisha. Yes. 2025 ambayo ndo yanaisha mwakani.
Ili accommodate hao watu kiasi gani?
Yes.
Umeelewa?
Tunakuja kwenye maono saizi, tunataka maono ya 2050. So maono ambayo yanakuja haya saizi, wewe umecontribute kwenye haya maono Namna ya kushirikishwa, umeshiriki.
Namna gani inashirikishwa?
Unajua kuna kushirikishwa na kushiriki. Na
Tunavyofanya kama hivi the podcast, hii ni sehemu ya kucontribute. Mawazo yanatoka, watu wanabadilishwa mitazamo.
ulienda kucontribute mawazo yako. Kwa sababu wakati mwingine unajua ukisoma katiba kuna haki na wajibu.
Okay. Na wajibu.
Tunapodai haki, tuangalie tumetimiza wajibu.
Nifundishe nikafahamu wajibu wangu ili niweze kufanya nini? Kukava sehemu yangu natakiwa.
Wajibu sio unafundishwa, wajibu unautafuta.
Okay.
Unatakiwa uwajibike kwa taifa lako.
Bwana.
Kutafuta maarifa ni wajibu wako. Ndio maana ukifanya kosa kisheria, kutojua kosa sio, yani sheria hii nilikuwa sijui kama nimevunja.
Yes.
Bwana, sheria inasema usifanye kitu fulani. Wewe kwa sababu umefanya na ulikuwa hujui, bado sheria inakufanya kuwa accountable. Kwa lazima pia tutafute maarifa. Maarifa yanatafutwa.
Yes.
Yaani maarifa yasikufuate wewe ghetto. Una simu hapo saizi shiriki. Una website za serikali, unaenda kule yaani wewe unaweza mwezi mzima hujaingia kwenye website za serikali kujifunza.
Ni kweli.
Kwa hiyo tusiwalaumu tu serikali, lakini wakati mwingine kwamba na sisi kama wananchi tutafute maarifa, tujifunze hizi sera zetu, wanatoa hizi nani kwa mfano kama labda budget inakuwa kwenye website ya bunge, sio kuna sera ya elimu ipo kwenye website ya Wizara ya Elimu, kuna sera ya sanaa zipo, tutafute kujifunza. Lakini pia kama hivi saizi wanakuja na maono baada ya haya kuisha hii vision ambayo inakuja, tushiriki. Hujashirikishwa, tafuta namna kushiriki ili maono ambayo tunaongea yasiishie kwenye podcast, yaende kwenye system yakafanye kazi, ili mwakani miaka 100 ijayo, gospel mwanangu, blessing mwanangu, wakikaa kama baba alifanya kitu kwa taifa lake.
Okay, bwana nakushukuru sana Ebe na karibu sana next time. Tunajua tuna mambo mengi sana, muda hujatosha. Lakini hii ni George Mshauri Podcast na leo tulikuwa na Ebe Nation. Anakuambia yeye maono yake yanabebwa na jina lake. Ukiangalia jina lake anasema anabeba destiny za watu wengi, ndio maana akajiita Ebe Nation. Na tumezungumza mambo mengi sana ndani yake. Nimalize kwa kusema tu ni kwamba kuna mstari hapo nasema hivi: aliye na akili moyoni mwake atapokea agizo, bali mpumbavu mwenye maneno mengi ataanguka. Mambo mengi sana yamezungumziwa hapa. Jaribu kupita uhakikishe kwamba unaokota. Nia na madhumuni ya George Mshauri na session ya Champions ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na jamii ambayo ina mabadiliko. Kubeba maono yako, kujitambua wewe uko wapi, na mwisho wa siku kuweza kusimama katika nafasi yako. Cheers, mpaka next time.